2:21 hadi 27. Yoel, Nabii Yoel 2 mstari wa 21 hadi 27. Nitakaposoma nikimaliza, naomba unisikilize kwa makini. Nitakuwa nadokoa maneno machache. Sasa tuna kazi kubwa ya kufanya ndani ya madhabahu leo. Bwana asifiwe. Sema Yoel 2 21 hadi 27. Sema katika jina la Yesu, neno hili likawe la kwangu na likafanyike baraka ndani ya maisha yangu. Sema amen. Basi ninasoma kwa huo msaada wa Yesu Kristo. Biblia inasema, nchi usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti uzao matunda yake, mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye hunyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza, na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta na mafuta pia. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema pale 25, akasema nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tununtu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyowatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatayari kamwe. Mungefikiri ungepiga makofi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona mtu mmoja ambaye anaitwa Nabii Yoel. Anawatia wana wa Israeli tuseme nguvu, au anawatia hamasa, au ananyanyua viwango vyao vya imani, kwamba kila walichopoteza Bwana anaenda kurudisha kwao na anarudisha kwako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama maandiko yanasema ni wakati wa kurudishiwa ndio sasa, kwa kuwa tumegawa miezi 6 iliyopita tukasikia shuhuda zake, na sasa tuna miezi hii 6 ambapo ina shuhuda zake. Kwanza ushuhuda ulikwishaanza kuanzia Ijumaa. Ijumaa au sijui ni jana? Jana ni juzi, jana Jumamosi. Eti yule baba alikuja lini? Yule wa Ngwandoo ndugu yake na katibu. Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna yule mzee anakaa hapa, alikuja siku ya Ijumaa. Akasema baadhi ya yale maneno ambayo ulikuwa unatamka na tukatoa mbegu, mimi Mungu amenipa kitu cha kufanana, na ndio maana nimeleta fungu la kumi nikaona lisikae mfukoni. Na nafikiri aliwapita hapa akaja ndani pale. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hataki kukaa nalo, lazima alete. Yaani yale maneno ambayo nilitamka Jumapili nikasema kuanzia sasa yaanze. Yeye amesema amepewa kitu cha kufanya nini? Cha kufanana, cha kushona, tuseme suti kama hii suti yangu ni 250,000 kutokana na kitambaa kilivyo. Sema mshono sasa anaishona ndo anaweza akaboronga. Sasa kushona suti kama tano. Nikizungumza hivyo nafikiri unaweza ukanielewa kwamba naongea nini. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mtumishi, baada ya kutamka, nimeenda nikakutana tena bure, sio cha kufanyia kazi. Nikamkumbuka Rose Tadeus Rosi, wakati Mungu naye alimpitia katika mfungo wa siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaona kabisa ya kwamba Mungu amerudisha ambavyo vimepotea. Na ukiangalia kabisa kwamba kuna mtu ukimwangalia huwezi kudhani anaweza kukamata hata milioni 2. Ngumu sana. Lakini kama milioni 2 inakuja ya bure, unaikamata ya bure kwa maneno ya madhabahu, basi huyo ndio Mungu wa kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako zaidi. Punga namna hii. Kama unampenda Yesu, punga namna hii. Shangilia tena Bwana kwa makofi yako. Kwa hiyo nataka Mikono yako. Kama ni biashara haiendi na itamkie ikafufuke kuanzia sasa. Na wale bado waliopoteza viti vyao, bado Mungu ananisihi waambie viti vitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa kama unamwabudu Mungu kweli kweli, lazima atafanya vitu. Nabii Yoeli anazungumza, anasema lazima nirudishe, lazima Bwana arudishe vilivyo nini, vilivyopotea. Kinachotuponza masikio mengi, alafu hatusikii vizuri, mambo yakaingia vizuri. Sasa unatakiwa unaposikia neno liingie ndani, alafu likae, alafu kishakaa, angalia hapo uko wapi, nani anatamka, amesimamishwa na nani? Kama unajua ni Mungu amemsimamisha, basi wewe pokea tu kwa makofi yako ya kwamba kila jambo litakaa sawa sawa. Kama wewe ni mgonjwa utaenda kupona. Kama ulifikiri hautatoboa miezi 6, sasa naangalia na kupigia tiki ya kwamba utatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna biashara umeanzisha, wakasema sasa hamna wateja tena, Mariamu hana wateja tena. Nataka nikuambie wateja wapo, utawazoea mpaka wenyewe utawaacha. Utafanya kazi mpaka mwenyewe utasema kitu gani hiki? Kwa nini? Kwa sababu imekwisha kuwa. Mpaka jambo lije namna hii, maanake tayari nimeshapigwa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na kingine nisisahau kukwambia, kama kuna mtu amejipanga kupigana nao usifike Jumapili, ataanza kuugua. Yaani ataugua malaria, atalala chini, ataugua kabisa, ili asipate nafasi ya kuja kupigana na wewe. Sasa wachawi huwa wana tabia ya kuandaa nini? Magonjwa. Kwamba Jumapili anaenda kucheza, basi ngoja tumrengue miguu asiende kucheza. Nataka nikuambie leo umekanyaga hii ardhi, umepokea usalama wako. Bwana Yesu asifiwe. Tena Mungu akasema ya kwamba mtajua ya kwamba mimi ni Mungu wa Israeli. Na akasema hakuna mwingine bali ni yeye. Na akasema kila kitu kitarudi katika sehemu yake. Kama kiungo chako kilikuwa kimelegea, ataimarisha. Maana maandiko yanasema atarudisha vyote ambavyo vimekaa vibaya, ataviweka sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mikono yako. Nataka nikutamkie ukae huru katika siku ya leo. Mungu akaseme na familia yako. Mungu akaseme na biashara yako. Mungu akazungumze na maadui zako. Mungu akazungumze na wanaopambana na watoto wako, wanaopambana na elimu ya watoto wako, wanaopambana na kazi ya mikono yako, wanaopambana na mume wako, wanaopambana na mke wako, wanaopambana na huduma yako ya kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Kila mlango uliofungwa unakwenda kufunguka. Njoo nyuma ya huyu, fungieni kanga huyu, nikuonyeshe kitu hapa mara moja. Uliwahi kufanya biashara mpaka ukafurahi?